Kujua yanayojiri Vatican. Lakini sasa tukirejea humu nchini, bunduki inayoaminika kutumika katika mauaji ya marehemu mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were imepatikana. Akihutubia wanahabari hii leo, Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja amesema ripoti ya uchunguzi wa risasi zilizotumika kumuua Were imeonyesha kuwa bastola iliyotumika katika mauaji hayo ni moja kati ya zilizopatikana. Kanja anasema bastola hiyo ilitawaliwa ama ilitwaliwa kutoka kwa washukiwa wawili waliokamatwa wakiwa na bastola hizo mbili, begi, viatu vilivyofanana na vilevile maelezo ya mshukiwa alionekana katika eneo la uhalifu. Hayo yakijiri, waziri wa mambo ya ndani pia alifichua kuwa washukiwa wengine wawili wanaohusishwa na mauaji hayo walikamatwa jana usiku na kufanya jumla ya waliokamatwa kufikia 10, huku uchunguzi wa kutegua kitendawili hicho ukiendelea.
To respond to one or two of the questions, and then I'll invite the IG or the DCI to also add on to it. The last question is with regards to peace, whether peace will prevail at the burial that is expected to be tomorrow. As a government, we continue to urge for calm and caution on behalf of everybody, because we need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament, because this was a member of Parliament, and the family to ensure that this process is undertaken well.
We will continue to pursue all the leads, analyze forensic evidence, and ensure that all perpetrators are brought to justice. We are grateful to the cooperation of Honorable Were's family, friends, and members of the public, whose valuable information has driven significant progress in this investigation. We urge anyone with additional information to contact their nearest police stations or use our toll-free lines. All information provided will be treated with utmost confidentiality. As I conclude, I want to assure all Kenyans that we are committed to pursuing this investigation with utmost diligence to ensure that all those involved are brought to justice.
Hayo yakijiri, waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi alikutana na